Timu ambayo inacheza mpira vizuri na ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Shida ilikuwa kuzitumia, na sasa hivi wachezaji wameanza kutumia nafasi. Akili zao zimetulia, tumeshapata ushindi wa kwanza, tumetoka mkiani. Ni timu mbovu sasa hivi, ukisema ule ukweli. Kwenye kundi la Simba lile ukiangalia, hakuna timu ambayo kwenye lile kundi haijaifunga
Wydad.
Wydad. Ni timu gani ambayo kwenye lile kundi haijafunga Wydad? Ukiona timu zote zimewafunga. Na kwenye lile kundi Wydad hajaifunga hata timu moja zaidi ya Simba. Kwa hiyo Simba hajashinda kwa Wydad. Simba amelipa kisasi kwa sababu walifungwa, alafu na wenyewe wamekuja wameshinda. Sio, unanielewa hapo? Hatuwezi kusema kwamba wameshinda kwa sababu ya uwezo wao. Wameshinda kwa sababu ya ubovu wa si wao nani yao Wydad. Wydad ni wabovu kwa sababu hawana kocha. Uongozi wao kila siku wanagombana, wanatimuana kila siku. Kila mmoja anamuona mchawi. Yani wachezaji wenyewe kwa wachezaji wanamuona kila mchezaji mchawi. Yani yule golikipa anamwangalia Jabulani kama mchawi. Wale viungo wanatazamana kama huyu mchawi, huyu mchawi, kwa waaminiani. Simba amepita na upepo wa mbaya wa Wydad, ameweza kushinda game. Lakini niwaambie tu kwenye lile kundi hakuna timu ambayo haijamfunga Wydad. Timu zote, Jwaneng Galaxy amemchapa Wydad tena nyumbani kwake.
Lakini Benchika amebadilisha makamu.
Ukiangalia wale ASEC Mimosas wamemfunga Wydad. Na yeye Simba ameokota tena wamefungana. Sasa hauwezi kutamba, unatembea kifua mbele kwenye kundi dhaifu kama lile. Yanga tungekuwa kwenye ile kundi tungeshinda mechi zote, home and away zote.
Zote kabisa.
Yeah.
Saa yupi alikuwa bora sana kwenye mechi leo?
Mchezaji Pacome alikuwa vizuri sana, japokuwa wachezaji wengi hata Aziz Ki akitoka Pacome unaweza kusema Aziz Ki, Diarra ni watu ambao wamecheza vizuri.
Pacome.
Mimi nashindwaga nimsifie nani kwenye timu ya Yanga akisema ule ukweli, kwa sababu kila ukimtaja mchezaji kuna mwingine unaona umemwonea. Hapa nikisema Diarra nitakuwa nimemwonea pengine Mwamnyeto. Nikisema Mwamnyeto nitakuwa nimemwonea Aziz Ki. Nikisema Pacome nitakuwa nimemwonea pengine hata Shwaboy alioingia kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi niseme tu timu yetu ni nzuri, wachezaji wote wamepambana, wamejituma. Max Nzengeli anacheza mchezo mgumu sana ambao watu wengi hawawezi kumuelewa, lakini anacheza mchezo mgumu sana Max kwa sababu anafuata mpira chini na anatembea nao umbali mrefu, anawapelekea washambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa na anastahili kuwa mchezaji bora kwenye mechi ya leo. Amefanya kazi kubwa sana. Mimi nilikuwa namwangalia, ametembea umbali mrefu sana kutoka nyuma kwenda katikati mpaka mbele.
Bwana, shukrani sana.
Hapo hapo.